Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Endelea na hadithi al-hadithu sabiu, hadithi ya saba. An Abdi Samad ibn Mighfal qala sami'tu anna Wahaba ibn Munabbih. Nadhani chapa hiyo imefutika kidogo hapo. Anasema sami'tu anna Wahaba ibn Munabbih, nimemsikiza au nimesikia kwamba Wahab ibn Munabbih radhiyallahu ta'ala anhu yakulu, anasema huyu Wahab ibn Munabbih, qara'tu fi akhir zaburi Dauda salawatullahi alayhi 30 satran, nilikusoma mwisho wa Zaburi ya Daud salawatullahi alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu zishuke juu yake, 30 satran, nimesoma mistari 30. Sawa. Qala, amesema Daudi, yani anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Zabur, ya Daud hal tadri ayyul mu'mini ahabbu ilayya an atwila hayatahu au an utwila hayatahu, hivi unajua ayyul mu'min, ni mu'mini gani anapendeza zaidi kwangu mimi, yani ahabbu ilayya an utwila hayatahu, kurefusha maisha yake, yani kutia baraka, kwa sababu maisha kama walivyopangiwa ni hayo hayo. An utwila hayatahu, mafuhumu yake, tafsiri yake ni kurefusha uhai wake, lakini sio kurefushwa, ni kutiwa baraka. Sawa. Kwa hiyo anamuuliza Mungu, anamuuliza Nabiyullah Daud, hivi unajua ni muumini gani anapendeza zaidi kwangu mimi an utwila hayatahu, kurefusha maisha yake, maana kutia baraka? Qala la. Nabiyullah Daudi akasema hapana, mimi sijui. Qala, akasema Mungu, alladhi, ni yule ambaye, wacha nikwambie, ni yule ambaye idha qala la ilaha illa Allah iqsha'arra jildu, ni yule ambaye akisema la ilaha illa Allah iqsha'arra jilduhu, inatetemeka. Inatetemeka nini? Mwili unatetemeka, inatetemeka ngozi yake. Tamam. Lakini warta'adat mafasiluhu, na vinatetemeka viungo vyake pia. Mafhum? Sasa Mungu anasema ni yule ambaye akisema la ilaha illallah iqsha'arra jilduhu, ngozi yake inatetemeka, warta'adat mafasiluhu, na vinatetemeka viungo vyake. Mungu anasema fa inni akrahu lahu bidhalika almauta. Mafhum? Fa inni, hakika mimi, akrahu lahu bidhalika almauta, yani akrahu lahu almauta bidhalika. Ilikuwa hivyo, lazima ujue kunyosha sentesi au jumlatul arabia. Sentesi ya Kiarabu lazima ujue inaendaje. Mungu anasema hakika mimi nachukia, akrahu, nachukia zaidi kwake yeye, bidhalika, kwa sababu hilo nachukia mauti, nachukia afya, huyu nataka abaki baki. Lakini mbona mashekhe wanachukuliwa mapema mapema? Sikiliza. Kama yakrahu alwalidu liwaladihi, kama anavyochukia baba kuchukia mtoto wake kupata majanga ama kufa. Mzazi akifiwa na mtoto anachukia. Sasa Mungu pia anachukia hivyo hivyo kwa mtu ambaye ana sifa hiyo, lakini walakin la budda lahu minhu, yani min almauti, lakini hakuna budi, hata kama anachukia, Mungu anasema hata kama anachukia, la budda lahu minhu, hakuna budi kwake minhu, min almauti, yani tamam, katika kufa. Lakini inni uridu an asurrahu fi darin, kwa nini namfisha mapema? Mimi nataka an asurrahu fi darin siwa hadhihi dari, nataka nimfurahishe yeye fi darin, katika nyumba, siwa hadhihi dari, isipokuwa nyumba hii, ukiacha nyumba hii. Tamam, nataka nimfurahishe bwana katika nyumba nyingine isipokuwa nyumba hii ambayo nyumba ya dunia. Kwa nini? Akataja sababu Sheikh, fa inna naimaha bala'un. Sheikh, hakika neema za duniani ni balaa.
Yani ukipewa gari usazi, ukapewa gari hiyo ni balaa, ukapewa nyumba ni balaa. Fa inna naimaha balaun, lakini warakhaaha shiddatun, na raha ya duniani ya jumba hili la dunia shida ni shida peke yake. Hata kama ukipata raha ndo shida. Mafhum? Fa inna naimaha bala wa rakhaaha shiddatun wa fiha aduwwun. Mungu akasema kumwambia Nabiyullahi Daud, na fiha, ndani ya hiyo dunia, aduwwun, Sheikh, kuna adui. Yuqsadu al-iblis huna, anakusudia ibilisi. Aduwwun la ya'lunakum khabala, hapunguzi katika kuharibu mambo yao. La ya'lunakum khabalan, hapunguzi, yani hafanyi upunguzi katika kuharibu mambo. Ndo tafsiri ipo chini hapo. Chini hapo waliposema qauluhu utaikuta. La ya'lunakum khabalan, amesema ipo chini hapo, bimaana ay la yuqassiruna fi fasadi umurihim, wale maadui sasa hawapunguzi katika kuharibu mambo yao. Tamam. Nasema yajri minkum kamajra dami, anapita katika nyinyi, anapita katika nyinyi mapito ya damu. Ibilisi Sheikh, wewe ni bwana Ibilisi, yajra minna majra dami, yajri minkum kamajra dami, anapita katika nyinyi kama mapito ya damu. Min ajli hadha, min ajli dhalika. Angalia Mungu anasema kumwambia Daud, kwa ajili ya hii bwana, kwa ajili ya huyu jamaa ambaye anaharibu adui wetu huyu, ajaltu awliyai ila aljannati, nimewafanya haraka mawali zangu kwenda peponi. Ajaltu awliyai ila aljanna, nimewafanyia haraka mawali wangu, vipenzi vyangu kuwapeleka peponi. Sheikh, akina Muhammad Ayubu wako wapi? Muhammad Bakari wako wapi? Sheikh Juma Hassan Mpondo wako wapi Sheikh? Mashekhe wamechukuliwa mapema. Sheikh Juma Hassan Mpondo amekufa nadhani ni kijana kijana kabisa, si hajafikia uzee, yuko wapi? Ajaltu Sheikh, ajaltu awliya ila aljanna, kwa sababu kuna aduun. Sawa, laula dhalika, naona lau sio hilo, lama sio lama, lama mata Adamu wa waladuhu, asingekufa Nabiyullahi Adam na watoto wake, na mtoto wake ndo sisi hapa tunakusudiwa Sheikh. Mafhum? Mpaka lini? Hata yunfaka fi sur, mpaka lipulizwe parapanda. Yani wangekuwepo na sisi tungezaliwagwa tunamkuta Mtume Muhammadi, Nabiyullahi Adam, mitume wote tungewakuta, lakini kwa sababu ndani ya dunia kuna aduun la ya'lunakum khabalan yajri kamajra dam yajri minkum kamajra dami. Ndio maana ajiltu awliyai, nikawachukua akina Sheikh Mpondo Mpondo, akina Sheikh Muhammad Ayubu, si Muhammad Bakari, wote nikawachukua haraka haraka. Kauluhu la ya'lunakum khabala, anatafsiri ile neno kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema la ya'lunakum khabala, yani ai la yuqassiruna fi fasadi umurihim, hawapunguzi katika kuharibu mambo yao. Wal khabalu alfasadu,
Allahu akbar, Allahu akbar.
khabalu ni fasad. Azona neno al khabalu ni fasadu, yani uharibifu. Tamam. Wa bihadha alisnadi riwayatun, na kwa ajili ya hii, kwa sababu ya isnadi hii, kwa sababu ya sanadi hii ambayo tumeisoma hii, riwayatun an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala, kuna riwaya, kuna mapokezi kutoka kwa Anas ibn Malik kwamba yeye amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, man qala la ilaha illa Allah wa maddaha, yeyote ambaye atasema neno la ilaha illa Allah wa maddaha, na akaivuta ile la ilaha illa, hudimat 4000 dhanbin min alkabair, zinafutwa dhambi 4000 dhambi 4000 min alkabair, katika madhambi makubwa.
4000.
Kule kusema la ilaha illa Allah kuna ikhtilafu, nani avute la ilaha illa Allah, nani asivute?
Iko kwenye Jawahirul Lu'liya. Qalahu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, amesema hadithi hii Sayyiduna Ali. Wa warada fi majlisi tafsiri al-Quran, na imekuja katika tafsiri, katika majlisi, yani kikao cha tafsiri ya Quran li Sheikh al-Imam Zahidi Yaquba al-Kashai rahimahullahu ta'ala. Imekuja katika majlisi ya tafsiri ya Quran. Majlisi hiyo alikuwa anasimamia huyu li Sheikh al-Imami Az-Zahidi Yaqub al-Kashafi rahimahullah, al-Kashai rahimahullahu ta'ala. Anasema anna Hazima ibn al-Walid, kwamba Hazima ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu maridha. Siku moja bwana huyu jamaa alipatwa na maradhi, tamam?
Tamam.
Alipatwa ni maradhi, faata tabiban, akamwendea nani? Daktari. Fa akhadha nabdhahu, akachukua vipimo vyake. Fa akhadha nabdhahu, akachukua vipimo vyake. Qala, alipomaliza kuchukua vipimo shekhe, qala, daktari akasema laisa fihi illatun, hana ugonjwa. Akasema laisa fihi illa, hakuna ndani yake illa, ugonjwa bwana. Sikiliza ugonjwa shekhe. Walakinisaluhu, lakini muulizeni. Walakinisaluhu, lakini muulizeni an halihi, kuhusiana na hali yake bwana, yeye ndo anajua. Kwa nini? Fa innal mar'a a'lamu bi sha'nihi, hakika mtu anajua zaidi jambo lake. Fa innal mar'a a'lamu bi sha'nihi, hakika mtu huwa anajua zaidi jambo lake. Tamam, ndo ile
Tamam.
balil insanu ala nafsihi basira, ndo hii anakusudia.
Taswira.
Sasa daktari amempima jamaa akakuta hakuna ugonjwa, akamuuliza, akawaambia muulizeni kuhusiana na hali yake, kwa sababu mtu huwa anajua zaidi hali yake au jambo lake. Fasaaluhu, wakamuuliza. Qala, alipoulizwa huyu shekhe Hazim ibn al-Walid huyu alipoulizwa, qala, akasema laisa fi nafsi illatun, hakuna, yani laisa illatun fi nafsi, hakuna katika nafsi yangu illa, ugonjwa, sina ugonjwa mimi, sawa. Lakini wa illati alkhawfu min Allah ta'ala, lakini ugonjwa wangu ni kule kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kule kumwogopa Mungu shekhe mpaka ikampa homa, alafu akienda kupimwa hakuna ugonjwa. Wa illati alkhawfu min Allah ta'ala alazizi alwahabi, hiyo ni naatu lillahi huko. Haya, wa khawfu alaradh, lakini na kuogopa ardh ni maonyesho siku ya Kiyama. Najua siku ya Kiyama tunaenda kuonyeshwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Ndio hii wa khawfu al-aradhi au al-ardhi, na khauf, na kuogopa maonyesho siku ya Kiyama. Siku ngumu hiyo. Walhisabi, yani wa khawfu alhisabi pia, Alhisabi kwa kasiri, na kuogopa hesabu sio. Wa khawfu zawali imani, lakini naogopa kuondoka imani. Kwani ni wangapi walikuwa mashekhe lakini wamegeuka wamekuwa Wakristo? Kuogopa kuondoka imani. Wewe uliwahi kufikiria hilo shekhe, kwamba kuna siku unaweza lakini wa aswiru mustahiqan liladhab, na naogopa pia naogopa zawali imani, kuondoka imani, na nitakuwa mustahiqan liladhab, nikawa ni mwenye kustahiki adhabu. Ndo hicho ambacho kinanipa maradhi. Fatuba liman kana khurujuhu ani dunya bil imani, kheri nyingi. Fatuba liman kana khurujuhu ani dunya bil iman, kheri nyingi ni kwa yule ambaye kuwe kutoka kwake duniani ni kwa imani. Wa maswiruhu ila aljinani, na marejeo yake, maswiruhu bimaana marji'uhu ila aljinani, kwenda peponi. Hicho ni kisa cha Hazima ibn al-Walid. Wa hukiya an Abi Bakar ibn Abdullah al-Muzani, nasimuliwa pia kutoka kwa Abu Bakar ibn Abdullah al-Muzani amesema rahmatullahi ta'ala alayhi, qal, amesema inna malikan min al-muluki, Hakika mfalme mmoja katika wafalme, siku moja, hakika mfalme mmoja minal muluki, katika wafalme, kana mutamarridan ala rabbihi taala. Alikuwa ni mwenye kufanya makusudi, alikuwa ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu ala rabbihi, yani alikuwa ni mwenye kufanya maasi hali ya kufanya kusudi kwa bwana wake taala. Sawa? Mutamarrida bimaana asiyan mutaamida, alikuwa ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu kwa makusudi. Tamam. Faghazahu almuslimuna, Sheikh, si wakamteka. Faghazahu almuslimuna, wakamteka au wakampiga vita, bimaana wakamteka, ndo kumteka, wakamchukua Waislamu. Fa akhadhuhu, au wakamvizia Waislamu. Fa akhadhuhu saliman, tamam, wakamchukua hali yakuwa ni mzima, saliman, hali yakuwa ni mzima. Faqalu, sasa Waislamu walipomchukua hali yakuwa ni mzima, faqalu, wakasema hivi, bi ayi shay'in naqtuluhu litamarrudihi ala rabbihi ta'ala, ni kwa kitu gani, yani ni kwa kifo gani tutamuua huyu kwa ajili ya kufanya kusudi kwake ala rabbihi, kwa Mola wake taala. Sawa? Yani bi ayi kaifiyatin naqtuluhu, ni kwa kaifia gani tumuue, kwa mapanga, tumpige risasi, ama tumfanyaje, au tumfukie tu. Bi ayi shay'in naqtuluhu litamarrudihi ala rabbihi taala. Sawa? Kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya kufanya maksudi kwake juu ya Bwana wake. Fajtamaa ra'ayuhum ala an yaj'aluhu fi qumqumin adhimin, zikakusanyika au yakapatana maoni yao juu ya kumjalia katika qumqum adhim. Qumqum ni lijungu kubwa. Wakamchukua, zikakutana rai zao juu ya kumchukua na kumweka juu ndani ya qumqumi adhimin, lijungu kubwa. Sasa si wakamchukua shaka wakamweka, wasaddu ra'sahu, lile chungu lile jungu, iwe ni jungu ama sufuria, ni wewe tu. Wasaddu ra'sahu, wakaziba kichwa cha jungu lile, wakaziba juu. Wa auqadu tahtahu nara, na wakawasha chini ya lile jungu, wakawasha nara, moto. Walamma wajada hararata nari, huyu mfalme Sheikh, walamma wajada hararata nari, zama alipopata joto la moto, jaala yunadi alihatahu, jaala yunadi alihatahu, akawa anawaita waungu wake. Tamam. Jaala yunadi alihatahu allati abadahum min duni llahi ta'ala. Akawa anawaita akina nani? Miungu yake, miungu ambayo abadahum, aliwaabudu, aliabudu hiyo miungu min duni llahi ta'ala, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anahitaji, yupo ndani ya jungu shekha, alafu moto umewashwa chini. Ya Lata khalisni, ni sanamu hilo. Kuna sanamu inaitwa Lata, kuna lingine Hubal, Uzza, sijui nini. Anamwambia ya Lata khalisni, hebu niokoe basi mzee, bwana nimekuabudu sana. Ya Hubalu khalisni, ewe Hubal, ni masanamu, asma'u sanam, niokoe. Ya Uzza khalisni mimma ana fihi, hebu niokoe bwana katika yale ambayo mimi niko hapa sasa. Wewe huoni mimi naungua shaka nachemshwa hapa bila maji. Ya Hubalu, akaliita tena, ya Hubalu kuntu amsahu ra'saki wa khadimtuki kadha wa kadha sanatan, mimi bwana nilikuwa nafuta kichwa chake. Kama unavyojua makafiri wanaenda kulifuta lile sanamu kichwa ili apate baraka. Kuntu amsahu ra'saki, mimi nilikuwa nafuta kichwa chako na kupangusa kichwa chako, wa khadimtuki, na nimekuhudumikia wewe kadha wa kadha sana, miaka kadha na kadha. Sasa hutaki kuniokoa bwana mzee, unaniacha hivi hivi shekh ya Hubalu.
Sikiliza, anasema fakullama iltajaa ilaihim, fakullama iltajaa ilaihim, kila akiegemea kwa masanamu, tazidu hararatu nari, joto la moto linazidi, linazidi joto la moto. Tamam.
Mm.
Fakullama iltajaa ilaihim, kila akiegemea kwa masanamu, tazidu hararatu nari, linazidi joto la moto. Falamma alima annahum laisu yaghnuna anhu, zama alipojua yule mfalme kwamba haya masanamu laisu yaghnuna anhu, hayawezi kumsaidia, aisa minhum, akakata tamaa kutokana na haya masanamu. Tamam.
Laisu.
Laisu yaghnuna anhu, zama alipojua kwamba hayo masanamu, yani aswanam, laisu yaghnuna anhu, si yenye kumsaidia au hayawezi kumsaidia.
Mm. Ndio.
Aisa minhum, alikata tamaa au akakata tamaa kutokana na haya masanamu. Warajaa ila Allahi taala, na akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa.
Mm.
Wanada fil qumi qumi, na akanadi katika lile jungu, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akanadi huko huko Sheikh, baada ya kupatwa na moto. Ba'atha Allahu ta'ala ghaithan. Tamam, hapo sio?
Mm.
Sasa hapo aliposema la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu alipeleka nini? Ghaithan minal ma, minas samai.
Nasema.
Alipeleka mvua shaka kutoka mbinguni. Ghaith ni mvua. Alipeleka nini? Mvua minas samai, kutoka mbinguni, ala tilkanar, juu ya yule moto. Tamam.
Mm.
Fa atfaaha, ile mvua ikazima moto. Fa atfaaha, yani fa atfaha alghaithu annara, mvua ikazima moto. Lakini wabaatha rihan, na Mwenyezi Mungu akapeleka upepo. Sheikh, angalia maajabu ya Mungu, akapeleka upepo katika lile jungu. Fahamalatil qumquma, alqumquma, upepo ukabeba lile lijungu. Fahamalati rihu alqumquma, ndio ilikuwa hivyo. Ila samai, Sheikh, upepo si ukabeba jungu kwenda mbinguni. Fajaala yatajaljalu baina samai wal ardhi, likawa lile lijungu linayumba. Tamam, linayumba baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na ardhi, yani linaenda juu linarudi chini, linaenda juu linaenda chini. Tamam. Wa huwa yaqulu, na hali ya kuwa yeye anasema yule mfalme. Kwa hiyo fajaala yatajaljalu, yatajaljalu, likawa lile lijungu linayumba baina samai wal ardhi. Wa huwa yaqul, na hali ya kuwa yule mfalme asema la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah, hatta ghaba anil basari. Watu walikuwa wanamwangalia Sheikh mpaka lile kumkum likapotea kuepukana na macho, mpaka watu wakawa hawalioni lile kumkum. Tamam, ghaba anil basar. Thumma alqathu rihu bisukuni tai, alqathu arrihu, kisha ukamtupa baina qaumi, ukamtupa yeye upepo baina qaumin, kati ya watu ambao la yaarifuna Allah, Sheikh, hawamjui Mungu. Akaenda kutupa katika sehemu ambayo annasu hunalika la yaarifuna Allah, watu huko hawamjui Mungu. Fa akhadhuhu, Sheikh, si wakalichukua lile likumkum. Fa akhadhuhu, wakalichukua likumkum, wafatahuhu, wakalifungua, wa akhrajuhu min alqumiqumi, na akhrajuhu, wakamtoa kutoka katika kumkum. Faqalu lahu, wale watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu wakamwambia hivi, man anta, kwanza wewe ni nani? Hebu tuambie. Wama qissatuka, na kisa chako ni nini? Mbona yani umetoka katika maajabu yani. Man anta wama qissatuka? Qala, akasema yule mfalme, ana malikun fi mawdhi'in kadha, mimi ni mfalme kutoka katika sehemu fulani. Tamam, ana malikun fi mawdhi'in kadha, mimi bwana ni mfalme Kutoka sehemu fulani. Fa akhbarahum an qiswatihi, akawapa habari wao kuhusiana na kisa chake, wa halihi, na hali yake. Wa aslamu jami'an, na wakasilimu hali ya kuwa wote, na wakasilimu wote. Wallahu a'lamu bisawab. Sanastamiru fi lhadithi thamini, nasalu llaha tawfiqa wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi, walhamdulillah.